Thank you so much for joining us. Hapa ni Masiga TV na tuko maeneo ya Vision Grounds na niko hapa na one of the coordinators wa Pitch90Bet ambao wameamua kuleta hii games hapa kusaidia vijana wa mtaa na kuraise tu talents ambazo ziko katika maeneo tofauti tofauti. So nitakuwa nazungumza naye akatuambia Pitch90Bet ni nini na maybe why should somebody consider kuja kwa hii bet mpya ambayo iko hapa. So kwanza tuanze na majina alafu tuambie why Pitch90Bet.
Yeah, mi naitwa Odhiso That. Odhiso That ni coordinator wa Pitch90Bet. Odhiso That ni mtangazaji na Odhiso That pia ni stakeholder wa football. Na Pitch90Bet ni betting company. Ukiona tunasema ni ukumbi wa washindi. Kila mtu ni mshindi, uwe mchezaji, uwe mtu ambaye una bet huko kwetu, kila mmoja ni mshindi. Na the reason ambayo tunaweza sema mtu aingie ndani ya Pitch90Bet ni kwamba tuko na offers kibao, tuko na games mingi, tuko na casino, tuko na aviator na pia muhimu zaidi, mtu akijoin nasi kama Pitch90Bet tunampatia 50% bonus ya ile first deposit ambayo unaweka. Ya, na licha ya kwamba tunafanya hivyo pia unaona leo tuko katika mtaa wa Mukuru tunacheza football tournament na timu za mtaa kupromote grassroots football. So pia sisi as part of CSR we are giving back to the community na kuita timu za mtaa zi participate katika tournament zetu.
How long have you been existing?
Pitch90Bet imekuwepo kwa muda sana, na jinsi ambavyo unajua inafika time inabidi unafanya rebranding. So tumekuwa kwenye process ya rebranding na saizi tuko tuna operate fully kabisa, na kwa sababu tumekuja na hizi tournament, na hizi tournament zinaitwa Tuko Base Tournament na zitakuwa zinafanyika Kenya nzima. Leo tuko Mukuru, next weekend tutakuwa maeneo ya Kibera, tukitoka Kibera tunaenda Kisumu, kutoka Kisumu tunakwenda maeneo ya Mumias, kutoka Mumias tunaenda Eldoret, kutoka Eldoret tunaenda Nyeri, tunaenda Embu, tunamalizia Mombasa. Alafu tukishamaliza hivyo December tutakuwa na the mother of them all, finali babu kubwa ya hizo region zote, Dandora Stadium. Yes.
Okay, as Pitch90Bet, what do you want to achieve?
Of course kama betting firm tunataka to get more numbers. It's a company, we want to make profit at the end of the day, na pia kuweza kuhakikisha kwamba community ambazo watu wetu wana participate katika kubetting ziko improved katika masuala ya health, katika masuala ya kusupport talent, kusupport vijana na nini. Yani tunataka tujue community yetu ina grow holistically, licha ya kwamba pia tuna encourage kuweza kubet na sisi community na Kenya nzima iweze kugrow. Yes.
Kuna mtu ako pale katika hizo betting companies tofauti tofauti, mwambie mbona anafaa kuja Pitch90Bet.
Eh bwana, kama una bet na zile betting firms zingine nakwambia wacha kupoteza time. Kuja ndani ya Pitch90Bet, tuko na bonus, tuko na offers kibao, aviator zetu ziko kibao, na pia sisi tunakuja mpaka mtaa yako, tunakuja mpaka ghetto huku unakoishi, tofauti na betting firm nyingine ngumu sana kuwapata, lakini sisi tunakuja mpaka ghetto yako kushikana na vijana kuweza kuhakikisha kwamba tuna grow talent. Yes.
Yeah, kama ungekuwa na one message ya kuambia wale vijana ambao wanacheza mipira katika vitongojini tofauti tofauti pale na labda wanaona kwamba labda talanta yao inaenda kudidimia, your message to them inaweza kuwa gani?
Kwa wale vijana ambao wanacheza football, football inalipa. Ryan Ogama anapata pesa, amekwenda Austria, wengine wanacheza mbali sana, so usi give up. Labda haitajipa leo, lakini one day one time itajipa. So usi give up, cheza football, football inalipa. Watu wameimarisha maisha yao na football, so never give up.
Wakijoin wanajoin aje?
Kujoin Pitch90Bet rahisi sana. Kuna code ambayo tunatumia, kwa mfano kama saizi tunatumia RB, unatuma kwenye 29460. Ukishatuma hivyo moja kwa moja kuna link itakuja, na kwenye hiyo link ni website yetu, utaingia na kuweza kusign up na utakuwa mmoja wetu ndani ya Pitch90Bet.
Na kuna game ambayo imekuwa ya kwanza na tutakuwa tunazungumza na goalkeeper ambaye ameokoa kwenye penalty na kufanya timu yake ikashinda. Labda kwanza tuambie kwa majina ni nani na una feel aje about ushindi wa leo?
Kwa majina naitwa Kevin Kunda. Mimi nimefurahi kwanza hii game ya kwanza nilikuwa nataka tu win. Nilikuwa nataka at least timu yangu hata kama tumepanda county tuonyeshe pia tunaweza hapo mbele.
Ni kitu kipi ambacho kimefanikisha ushindi wenu siku ya leo?
Hey, kujituma tu. Tuliamua leo tujitume majamaa. Hivyo tu.
Okay. Labda kwa zile mabao ambazo wewe umefungwa, labda ni nini ambacho umeona kwamba kimefanya ukafungwa hayo mabao?
Nilikuwa nimetense pena ya kwanza, lakini hiyo zingine kajua hii ni no more tu.
For the next game, matarajio yako ni yapi?
Ushindi pia. Nataka tupige.
Win. Tunataka hii kitu bana. Tunataka win game zote. Tuchukue hii kikombe na hii do.
Wachezaji wako ambao umekuwa nao pale katika uwanja huu, waambie kitu tafadhali.
Wapige zoezi. Hizi vitu ni normal, wasi stand sana. Hizi vitu ni normal, lakini wa improve kiasi.
Na wale ambao wameshindwa, ujumbe wako kwao ni?
Waende watie nguvu kwa mazoezi yao.
Tumeona leo kwamba mmeshinda mechi hapa hivi, lakini for the 90 minutes nyinyi wote mmekuwa 0-0. Labda unaweza tuambia ni kitu kipi ambacho kimefanya timu zote mbili zikose kufunga katika 90 minutes ambazo huwa zinakuwa za kawaida?
Okay, mi naweza sema tumekuwa na tona last week, imekuwa very intense na maybe vijana wako wametoka chini kwa sababu ya uchovu walikuwa nayo, na ukiangalia mtaa vijana wengi ni kujituma, so unapata kama kijana anatoka mjengo ndio akuje game, unapata kuna hiyo fatigue, lakini naamini kesho vijana leo watapiga rest fiti, recovery itakuwa poa. Kesho nadhani utaona vitu tofauti na ya leo. Yeah.
Huu mchuano ambao umekuwa nao leo, labda unaona kwamba kesho mnaweza improve more than what you have done today.
Okay, kesho na ku promise Milan, mimi kama captain wa Milan nakwambia kesho Milan watapiga mtu na tuta proceed na Pitch 90 wametuletea tona fiti na tunawa promise utapata Milan finali na mtapea Milan kikombe. Yeah.
Nini ambacho wewe unafikiria kuhusiana na golikipa wako ambaye amekuwa akifanya kazi hapo sasa?
Goalkeeper wangu kwa saa hii anafaa kuwa Harambee Stars under 20. Ni venye sisi hatuna mascout hapa Embakasi South. Tungepata scout nadhani usi kipa anafaa kuwa pata, wewe umeona. Unajua ni kipa mzuri. Since game ianze, the way anapanga defense yake, the way anamakinika, the way anaendea ball, everything ako best. Ni kitu kidogo tu inahitajika, na tukipata mascout vijana wengi watatoka Mukuru kwa Njenga. Kuna talent mtaa, kitu tunaomba tena na tena ni mascout tu wakuje mtaa. Otherwise talent iko mtaa ni best sana. Yeah.
Nini ambacho wewe unaweza ambia timu yako as a captain?
Mimi timu yangu mimi ile kitu naweza waambia, tusi underrate anyone, tuinue kichwa na any game tuchukulie kama finali, then itakuwa fiti kwetu. Yeah.
Labda kwenye game ya leo, ni misses gani ambazo umeona kwa wachezaji wako?
Okay, mastraika wetu wamepata chances, tumeshindwa kuconvert na nadhani next game tutamakinika, tutaziconvert. Alafu midfield yetu kidogo imekuwa chini kidogo, lakini next game tunawa promise itakuwa top. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani na ni kitu kipi ambacho kimefanya mkafanikiwa kushinda mechi siku ya leo?
Kwa majina ni Suleiman Anyembe, a striker, na leo nimefurahia mechi ya leo. Tumewin, I think we deserve it. Ukiangalia first half tulikuwa juu, tukakuja second half tukapotea like 10 minutes hivi, then pressure ilikuwa high, pia opponents walikuwa good, tukatoka draw, then kuelekea penalties. Yeah, God akakuwa kwetu.
Nini ambacho kimefanya ninyi mkashinda hao opponents?
I think opponents waliget second half, coming second half walikuwa na more chances, then waka lose. I think hiyo ndio ikatupea motisha. Then ukiangalia sub zetu zilikam katu boost. Ukiangalia striking yetu huko mbele, Kalembe, Osai walileta crosses mob, although to lose chances mbili za wazi, but yeah, hivyo ndio ilikuwa tu.
What should we expect from you guys tomorrow?
Kesho so for now tuko na mentality win saa hii. I think kazi ngumu imeshaisha. Leo ndio ilikuwa ngumu, kesho I think itakuwa rahisi kwetu. Saa hii tuko na win mentality, nothing to lose.
Pitch 90 Bet ni nini?
Kwa majina naitwa Dovika na Pitch90Bet is a betting site. Yeah.
Ni kitu imekuwa amba leo ndo the first day imekuwa launched?
Hapana, ilikuanga but ikaenda ikaslack kiasi, imekuwa dormant, but sahii ndio imerudi tena.
Mtu ako SportPesa, ako Betika, unaweza mwambia nini yenye inaweza mtoa huko imlete Pitch 90 Bet?
Hey, Pitch90Bet ndio betting site naweza recommend mtu akuje, sababu hapa kuna bonuses. Unaona, ukideposit 100 unapewa bonus ya 50. So ni site yenye site zingine hazifanyi, betting company zingine hazifanyi. Yeah.
Okay. So your name na mbona unaweza recommend Pitch 90 Bet?
Naitwa Shi. Chenye naweza ambia watu wa join Pitchbet juu like ni mpya in the market, iko na fiti. Yeah.